Leo tupo hapa Tegeta kwenye duka la Ndanda. Hili ni duka la simu na tumekutana na wenyeji hapa. Tunahitaji kujua majina yao, lakini pia nimekuta wakiangalia mpira wa Simba na Al Ahly. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Nasema mambo safi kabisa, habari ya jioni.
Safi, nakuaje ndugu yangu?
Nakuwa mambo fresh.
Jina?
Naitwa Adam Kesi.
Adam Kesi.
Yes.
Sasa naona hapa upo na ndugu yako, labda naye pia jina lake ni nani?
Naitwa Ali Ndanda.
Ali Ndanda.
Ya,
Wewe ndio mmiliki wa hili duka la Ndanda matelefon.
mimi ndo mmiliki hapa. Tupo tunaangalia mpira wa Ahly na Simba.
Safi. Al Ahly. Sasa kuna kitu leo hapa nimekiona katika mechi hii ya Simba na Al Ahly. Hii mechi ina utofauti gani kati ya ile ambayo ilichezwa hapa Dar es Salaam na hii ambayo inachezwa kwa hawa Al Ahly?
Hii ina tofauti kidogo kwa sababu game approach ya mwalimu inakuwa tofauti. Hii ya Dar es Salaam Simba waliingia kwa kushambulia sana ili kupata matokeo, lakini ya leo naona wapo kwenye kujilinda sana kuliko kushambulia. Kwa hiyo kushambulia wanashambulia kidogo kidogo sana, yani kama vile counter attack, tofauti na ile ya Dar es Salaam.
Sasa kwani Simba wanahitaji matokeo gani labda ili waweze kusonga mbele?
Simba kwa hapa ilipo, kwa matokeo ya Dar es Salaam na mechi ya leo, Simba wanahitaji washinde, ama kama sio kushinda basi watoke sare kuanzia goli 3-3 kwenda mbele, lakini wanahitaji washinde hii game ili waweze kucheza nusu fainali.
Sasa hebu mpe bwana Adam Kesi. Adam Kesi, tumeweza kupata maoni ya Ndanda na pia tunahitaji maoni yako. Mechi ya leo unaionaje?
Mechi ya leo ni ya tahadhari sana kwa timu zote mbili, kwa sababu ni mechi ya mbinu zaidi kutokana na matokeo ya awali yalipokuwa kule Dar es Salaam ya goli 2-2, matokeo ambayo yanaweza akampa faida mtu yoyote kutoka hapa. Kwa hiyo hii game iko open kwa yoyote, kwa sababu japo mechi ya awali ilikuwa 2-2, anamuonyesha hali kwamba ana nafasi kubwa ya kusonga kuingia nusu finali, lakini muda na wakati wote Simba anajiwinda, lakini akibahatika kupata goli moja, mahesabu ya hali yanakufa kabisa. Simba anapata nafasi hiyo ya kuweza kuingia nusu finali katika uwanja wa ugenini.
Na hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza tumeona wametoka suluhu. Hii inamaanisha nini labda?
Kama nilivyosema mwanzo, hii mechi ni ya mbinu zaidi. Makocha wanacheza kwa mbinu zaidi. Unajua hali wanajaribu kushambulia, lakini wakati huo wanataka kujilinda. Hawawezi kushambulia moja kwa moja. Laiti kama wangekuwa wamepoteza Dar es Salaam, tungeona wangeshambulia sana. Lakini hapa inawalazimu washambulie na wajilinde, kwa sababu hii ni timu kubwa, na moja ya sifa ya timu kubwa ni kumheshimu mpinzani, kumheshimu mtu yote ambaye anacheza naye pasipo kuangalia lenki yake ikoje. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanacheza kwa tahadhari wao wenyewe, wanashambulia kwa kwenda, lakini wanarudi nayo kwa kukaba.
Vipi?
Simba nao naona approach ya mwanzo ya mwalimu ilikuwa ni kufanya mashambulizi ya kushtukiza, na ndio maana alimwanzisha John Raphael Bocco.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa ile approach naona kama imepotea au imefeli. Naona mwalimu amefanya mabadiliko ya kumuingiza Baleke. Angalau kipindi cha pili ni kipindi ambacho kinaweza kutoa lolote lile. Sasa ni kipindi cha kujitoa mwanga kwa timu zote. Sababu zimebaki dakika za mwisho. Kwa hiyo anaweza Baleke akajaribu kusukuma mashambulizi akisaidiana na Kibu Dennis.
Vipi mpira jinsi ambavyo unauona unavyochezwa katika upande wa Simba, labda kuna matumaini yoyote ambayo unaweza ukasema kwamba leo hapa ushindi upo?
Mfumo namna Simba anavyocheza kwa leo, kwa mshabiki unaona ni mfumo mgumu sana au ni mfumo hatarishi. Lakini kwa mbinu za mwalimu unaweza ukamsaidia au mfumo, kwa sababu wanaangalia namna gani hali watajisahau. Kwa hiyo mwalimu anafanya kama vile anavizia hii mechi. Hachezi kwa kushambulia sana, ila anachokifanya ni kuvizia, anakaba zaidi lakini anavizia ili aweze kuwashtukiza hawa. Kwa hiyo kwa kuangalia hawa jamaa Waarabu wamedominate sana huu mchezo. Lakini ni bahati nao pia imekuwa sio ya upande wao Sababu kipindi cha kwanza wamekosa magoli ya wazi kama matatu au manne.
Lakini nikimwangalia Boko watu wanamlalamikia sana, lakini huyu kocha anaonekana akimpenda na leo amemwanzisha kwenye kipindi cha kwanza. Ili pia unalizungumziaje?
Makocha wanakuwa wana mbinu nyingi sana. Kuna wakati makocha wanaweza akapanga mtu ambaye hujamuona kwa muda mrefu sana, lakini inatokana na mechi iko vipi. Na ndio maana watu wengi leo wameshangaa na kulalamika namna Boko alivyoanza, lakini ni mbinu za mwalimu ambazo si wengine hatuzijui. Labda pale mpira utakapoisha watakapomoja ataweza kuzungumzia kwa nini alimwanzisha Boko wakati si mtu wa first 11.
Sawa, hebu naomba hapo umpasie maiki Ndanda ili pia tuweze kupata mawili matatu. Ndanda, unatuambiaje kuhusiana na matumaini ya timu yetu ya Simba
Timu ya Simba nafikiri matumaini yapo. Matumaini yapo kama watajituma,
kwa uchezaji huu?
kama wataongeza spidi na wataongeza juhudi, watajituma. Mimi naamini matumaini hapa, hakuna kinachoshindikanana chini ya jua.
Sawa. Lakini naona kwamba watu wengi wanamlalamikia huyu kipa. Kwa upande wake labda huyu kipa wa Simba unamuonaje?
Kipa wa Simba kusema kweli ana makosa mengi sana. Yaani ana makosa mengi mno, ambapo yaani hata mechi ya Dar es Salaam amesababisha yeye makosa yake kuruhusu goli mbili, ambao hata leo ni bahati tu, lakini makosa mengi sana anayo. Kwa hiyo ni hatari sana, anatakiwa ajirekebishe sana.
Sawa. Kwa kumalizia tu labda una nini labda cha kuambia watazamaji wa Yako TV?
Yako TV na kwa kuwaambia nasema kwa mechi ya leo watuombee Mungu. Sisi tunaendelea kuomba Mungu na watu waombe Mungu tuweze inshallah Mwenyezi Mungu ikiwezekana tuweze kupita, tuweze kushinda na tuweze kuingia nusu finali.
Sawa sawa. Basi naomba hapo mkabidhi ndugu Adam Kesi naye pia tupate mali matatu. Bwana Adam Kesi, wewe sasa una nini cha kuambia kutokana na mechi ya leo mpaka sasa dakika ya 54 mpaka sasa lakini ni bila bila.
Ndio.
Una nini cha kuambia sasa Watanzania na watazamaji wa Yako TV?
Kwa ujumla watu hawapaswi kuwa na hofu sana, hususan mashabiki wa Simba na Watanzania, kwa maana siku hizi mpira umebadilika sana katika nchi za Kiafrika. Zamani kama saizi matokeo kwa namna Simba anavyocheza, basi alikuwa ashafungwa goli nyingi sana. Lakini mpira sasa hivi ni technique ya hali ya juu. Mwalimu anacheza kwa tekniki, japo amezidiwa sana, lakini tekniki inamsogeza. Kwa hiyo wasiwe na hofu sana. Miaka ya zamani sio sasa. Sasa hivi mpira umekuwa na mpira uko open, unaonekana. Na wachezaji wengi siku hizi wanashika mbinu za mwalimu. Kwa hiyo watu wakae wasikilize mpaka mwisho matokeo yatakuwaje. Na hata kama Simba itatolewa, siamini kama inaweza kufungwa goli nyingi kama miaka ya zamani.
Sawa sawa. Basi naomba hapo nimuage bwana Ndanda kwa kumpa ofa ya kutangaza duka lake. Bwana Ndanda, hili duka linapatikana wapi?
Hili duka linapatikana Tegeta kwa Ndevu.
Tegeta kwa Ndevu.
Mkabala na kanisa Ndanda Com.
Jina la duka? Ndanda Com.
Yeah.
Hapa ni simu za aina gani labda mtu anaweza akapata?
Hapa inapatikana simu za aina nyingi. Kuna Infinix, kuna Tecno, kuna Itel, kuna simu za aina nyingi, kuna Samsung zinapatikana.
Basi ulikuwa nami ndugu Hussein Mwanjela wa Yako TV, na nyuma ya kamera nipo na Juma Marapa. Kwa leo basi naomba tuishie hapa. Tutaonana tena siku ijayo.